Asante Mwanahamisi kwa kunipokeza usukani kuzungumzia kuhusu swala la leo la utoaji mimba. Studioni ninaye mwanasaikolojia Gregory Mwaura. Karibu sana.
Asante.
Tuseme mtu kwenye kichwa chake wakati anaamua kutoa mimba ni kitu gani kinamjia, ni kitu gani anafikiria?
Okay. Asante sana. Utoaji wa mimba ni jambo jamii yetu ina tafakari. Hili jambo italiangalia namna gani? Before tuniangalie kwanza kabisa, before niangalie kama hivyo umeniuliza, wakati mwanamke anajipata ana mimba, swala la kutoa ama kutotoa ni jambo ambalo tunafaa tuliangalie na mambo kadhaa. La kwanza ni kama hili jambo limeangaliwa na wataalamu kadhaa. Moja ni daktari. Tunasema kama jamii na tumeangalia katika hadi katiba yetu kwamba kama hii mimba inahatarisha maisha ya mama na daktari amedhibitisha hayo, madaktari wamepatiwa ile jukumu la kuamua hilo jambo. La pili ni kwamba kama huu mwanamke vile alivyopata hii mimba, kunao walipatwa, walibakwa, akanyamaza, akajipata miezi 3, miezi 4 baadaye ama 5, ana mimba. Swala la kutoa ama kutoa ni kwamba ule ni kama ugonjwa kama ule mwingine, because hakutarajia.
Nakutarajia naam.
So la kwanza ni kama linahatarisha maisha yake. La pili ni kwamba sisi kama jamii tumeweza kuwa na ule wakati wa kumsaidia ajielewe na ajijue namna gani. Ndio ajue kama ataweka kama hii mimba ataibeba hadi tamati wake miezi 9, ama kwamba anaona aitoe ama asitoe.
Aitoe naam.
Wakati kama jamii ama mimi mwenyewe nitaenda nijue ni hatari gani nitakazokumbana nazo wakati nitakapokuwa nikitoa mimba, na nikiweka hii mimba katika maisha yangu, hili ni jambo ambalo nitaliangalia katika maisha yangu. So kutoa mimba ama kutoa ni lazima kama jamii tusimwangalie mwanamke tumgandamize na tuseme kwamba ni vizuri ama ni vibaya. Hapana. Kama msanii mwanasaikolojia, nimetembea na wanawake ambao walijipata wamebakwa ama wamejipata na mimba, na wakaamua kwamba hata kama nilibaka, mwenye nilibaka alifanya kitendo kibaya, lakini huyu mtoto nitamlea na nitaishi naye katika maisha yangu. Na kuna wengine waliona kwamba mimi sitaweza kukumbuka hili jambo, na ikathibitishwa na daktari mambo mawili matatu ni mbaya, na akaona atoe.
Atoe naam.
Hawa wanawake wawili katika maisha yangu kama ya kikazi nimeweza kukumbana nao na nimeona successes, ama nimeona kule kurecover, kule kukua sawa na naendelea na maisha yake na mafanikio katika maisha yake.
Kuna mafanikio naam.
So kama jamii ya Kiafrika, kama kutoka dini, kutoka taaluma mbalimbali, tumwangalie mwanamke na tuangalie kwamba tumempatia ile capacity ama ile njia ya kwamba anaweza negotiate even for kama nitafanya mapenzi ama nitalala na huyu mwanamke ama sitalala na yeye, nikilala na yeye nikipata mimba nitajipata namna gani? So katika ile kumwangalia mtoto msichana na kumwangalia mwanamke, lazima tumpatie capacity ya kujiangalia yeye na aweze kunegotiate. Nikijipata niko kwa hii hali na kama sitaki kupata mimba, nafaa nifanye hiki kitendo namna gani, na nikifanya na nikijipata hapa nitafanya namna gani. Wanapobakwa, wanapojipata wamedhulumiwa, wasinyamaze katika jamii tunayoishi sasa, waweze kuongea na waweze kuangalia hili jambo na waweze kusaidiwa.
Na vipi kwa wale ambao wanajua kwamba hakubakwa wala hakufanyiwa dhuluma yote, lakini amepata mimba kutokana na harakati zake za kufanya mapenzi?
Nitasema yale ambayo nimekumbana nayo na wote wawili hawa wanawake, because katika maisha yangu kama mwanasaikolojia nimepatana nao. Kunao wanawake walijipata niko na mimba na Mimi kama binadamu nilichukua jukumu nikalifanya hili tendo. So katika ubinadamu wangu nitachukua ile responsibility ya kumlea huu mtoto. Ndio nimejipata yuko na mimba, nitamlea. Na kuna wengine walijipata niko na mimba na akamua mimi nitatoa. Katika jamii haya mambo yanafanyika. So madhara ambayo mimi kama huyu kama mwanamke natakaga nimuelimishe, nimpatie ile capacity ya kujua kwamba kama nitatoa hii mimba ni hatari gani mimi mwenyewe na nitakumbana nazo, na nikikumbana na hizi nitashikamana nazo namna gani. And kunao wamewazaa watoto wamewalea. Nimekuwa kwa hii taaluma ya mwanasaikolojia takriban miaka 14 sasa. Kunao walizaliwa na wanawapenda, kunao waliko pale walitoa mimba wakajipata baadaye hawezi pata mtoto, baadaye mambo yalienda mrama. So wale since kuna ule ubinadamu, una ule binadamu ndani yake, I think kama jamii lazima tumwangalie huyo mwanamke na tuone kwamba tunaweza msaidia namna gani kupata hata ile psychological healing, kujiface, because si rahisi Nimrod, tukiwa na wale wanawake sisi kama psychologist ama wanasaikolojia kutembea na yeye na aweze kujitambua na aweze kuangalia maisha yake hapa pahali ametoka na pahali anaenda. Ni jambo ambalo ni la kukuguza sana kama mtu, kama mwanaume ukijipata pale, sababu si rahisi, si rahisi. Yeah, naam.
Na vipi kwa wale ambao labda hulazimishwa kwamba mtu amemtia msichana mimba alafu anamwambia hii itabidi utoe kwa sababu hatuko tayari kulea huyu mtoto,
Hayo mambo yanafanyika katika ndoa, unapata bibi na bwana ama nje ya ndoa.
ama nje ya ndoa?
Kitu cha muhimu ni ambaye amebeba hii mimba, ule mwanamke. Je, mimi kama mwanamke ni bwana yangu ambaye anataka kunifanyia hivi. Mimi mwenyewe nataka lipi? Mimi mwenyewe kama mwanamke, because huyu mtoto ni mimi nimembeba. Lazima huyu mwanamke ajue ndiyo nitayafanya, anataka niyafanye hii, lakini yale ambayo nitakumbana nayo ni yapi? Katika kufikiria yale ambayo atakumbana nayo yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe atakaa chini katika moyo wake, katika roho yake, katika fikira yake na utu wake, aone ni lipi atakalolifanya. Ndiyo huyu mtoto sitamtoa, na nisipomtoa maybe bwanangu ataniambia yeye hakutaka mtoto wa tatu ama mtoto wa nne. Nitaweza kumsomesha, nitaweza kutembea na yeye, nitaweza kumkimu kimaisha. Ndiyo nitatoa. Mimi mwenyewe nitakuwa namna gani baadaye? Mimi mwenyewe katika kutoa ile mimba nikipata hatari zingine kama magonjwa, maybe nimeharibika mwili, sitaishi kama mwanamke tena, nitayaweza kuyabeba mimi mwenyewe. And mimi kwa mafikira yangu ni wasichana ama msichana akikua akianza kuvunja ungo akijipata yuko pale katika ndoa, ana ile capacity, ana ule ability ya kuishi. Ndiyo ninaweza jipata na mwanaume ameniambia nitoe mimba. Je, akiniambia nitoe mimba, mimi mwenyewe nitajibeba namna gani? Nitaitoa ama sitaitoa? Na nikiitoa nitakumbana na yeye namna gani? Tutakapokuja maybe tukose kusikizana na nijipate maybe nimetoka nje, yale ambayo nitakuwa nimeyafanya katika hii ndoa nitaishi nayo namna gani? Katika jambo, nikiangalia hii jambo naangalia utu wa ule mwanamke. Je, huu utu wa huu mwanamke ataishi vipi? Ataishi vipi katika maisha yake ya kuwa katika ile siri zake za maisha, katika pale kujiongelesha yeye mwenyewe na kujiangalia yeye mwenyewe. Atajiangalia kwamba nina hadhi kama binadamu, nimefanya mambo ambayo niliyataka ama sikuyataka. Je, ni nini ambayo tunafaa tufanyie? Katika kule ni kubuild capacity yao kama mwanamke. Wakati na engage katika tendo la ngono ama katika tendo la penzi. Je, What is my responsibility? Jukumu langu ni lipi katika hili jambo? Ni lipi katika hili jambo? Na nafaa nifanye nini? Na kama sina ule sijakomaa kuweza kujikimu, kujiangalia mimi mwenyewe, nisimgoje mtu mwingine, binadamu mwingine aniangalie. Napenda nikiangalia katika Biblia, wakati Adam alipatwa na Mungu akaulizwa, Adam, Adam, nini ilifanyika? Alisema hapana Mungu, ni mwanamke. Wakati mwanamke aliulizwa alisema, si mimi, ni nyoka. So katika hali ya ubinadamu, katika mimi kuishi kama mwanamke ama mwanaume, lazima nijiulize yale ambayo nayatenda, jukumu langu ni lipi katika hali yale ambayo nitakumbana nayo.
Kuna ile kwamba ndio umelazimishwa, lakini wengi nadhani wanaogopa majukumu kwamba hawa ni watu hawajaoana na msichana ameshika mimba, kijana ndio anakuwa wa kwanza kuruka kusema kwamba nenda utoe mimba kwa sababu hatuko tayari. Na utapata wengi wasichana labda wanaogopa, anasema mimi nitachukua majukumu ya kulea mtoto, lakini baadaye anakuja anatafuta baba ya mtoto. Inatokea visa kama hivi vinakuwa vingi.
Viko na katika kama jamii lazima tuangalie vijana wetu, wasichana na wanaume, kutoka shule, katika jamii na katika zile steps ama yale wale vile wanavyokuwa. Sababu katika jamii kuna maadili mengi sana, kuna mawazo mengi sana. Katika hii mawazo, hao vijana ambao wanakuwa sahi wako na ule umaarufu wa kuangalia jambo na kuona hili ndilo litafanyika na hili halitafanyika. Ndio nimeamua kuweka huu mtoto mimi, kama nimeambiwa ni mtoe, lakini nimeamua kumweka, na nikiamua kumweka ni jukumu langu lipi le nitamweka? Kama atakuja aniulize, je, babangu yuko wapi? Lazima mimi mwenyewe niwe mtu nimkalishe chini katika maisha yake wakati anaweza elewa, nimwambie kama mtu, mimi kama mama yako nilikuzaa katika hili nikiwa hapa na niliamua hivi niishi na wewe. Sasa hiyo ni wakati amezaa. Kama ameamua kutoa mimba na maybe ana mtoto, amejipata katika hii ndoa ambayo wanatafuta mtoto mwaka moja, miaka 2, miaka 5, 10 na hawapati.
Kutoa naam.
Jambo la muhimu sisi katika saikolojia, mimi wakikuja kuoana ndawauliza, je, ni yapi ambayo umeyafanya ungetaka tuyajue? Ndio la muhimu wakati mtakapoendelea na hii ndoa, isiwe swala nyeti la kufanya nyinyi wenyewe mwachane, ama ukuje uambiwe sikujua. Nataka nijue kwamba yes, nilitoa mimba, so kuna umuhimu kwamba muhimu katika maisha ya usoni siwezi pata mtoto. Mimi mwenyewe kama mwanamume ama kama mwanamke nilikuambia kwamba nilitoa mimba. So kama nimefika mahali nimeona uniache ni sawa. So katika kuchukua majukumu yangu mimi kama binadamu, lazima nijue kwamba yale ambayo nayafanya kuna yale matokeo yake, na matokeo yake yakinikumba nitakumbana nayo namna gani. So hapa tunaangalia huu mwanamke na tujiulize kwamba nafurahia katika jamii yetu kama Wakenya kwamba tumetambua kwamba mwanamke ni mtu wa maana sana katika jamii yetu, na kule tumejaribu kuleta kumpatia ile capacity, women empowerment. But tuangalie hii women empowerment, tuna empower wanaambiwa kwamba lolote mwanaume anaweza fanya, mwanamke anaweza lifanya.
Mwanamke pia anaweza fanya.
Je, yeye atafanya yapi na yeye ni mwanamke? Kama atafundishwa kwamba ayafanye mimi ambayo nayafanya, yeye atafanya ipi? So katika kumuempower ule mwanamke, tumuempower yeye katika yeye ni nani? Mimi ni mwanamke. Nikiwa mwanamke nafaa nijiangalie namna gani, nafaa niishi namna gani, kuna sekta ya economy, nafaa nifanye kazi yangu namna gani, nitengeneze mali yangu, nijilinde, niishi vizuri kama binadamu na kama mwanamke.